Ladies and gentlemen, boys and girls, shout out kwa kila mmoja ambaye ana check na sisi right now. Karibu sana kwenye Black Box. Mimi naitwa B45. Check na mimi kwenye Instagram account yangu, andika BFORTYFIVE, someka kama B45, kila kitu kitakuwa poa sana. Sasa leo moja ya vitu ambavyo tunapiga story hapa bana, tunaenda kumsikiliza Mwamba ambaye ni mmoja shikaji ambaye ana sign kali sana hivi pale ambapo ngoma inakuwa inaanza. Wamemchokoza Bea.
Wamemchokoza Bea.
Noma sana mwanangu. Kwa watu ambao wanafuatilia muziki najua utakuwa unamfahamu vizuri sana Mwamba. Alipita pale Kili Records na akafanya madude mengi sana ambayo yalifanya vizuri kinoma noma. Sasa tunasema kwenye career ya kila mtu hususan producer, kuna ule mdundo ambao anakuwa ameshawahi kutengeneza ambao anaamini kabisa ni mdundo wake bora sana wa muda wote. Sasa tunatamani kusikia kutoka kwa BEARBEAT ni mdundo gani hasa ambao yeye anaamini kabisa kwamba ni mdundo wake bora kabisa wa muda wote.
Hey, mambo vipi? BEARBEAT hapo amemchokoza Bea. Kwenye nyimbo ambazo nimewahi kufanya, nimefanya nyimbo nyingi za Masters Undergrounds na nimefanya nyimbo kibao, nyingi ni hits na nyingi pia ni za kawaida tu, kwa siwezi kusema nyimbo ipi ilikuwa kali kuliko, lakini kuna ngoma moja ambayo nikiisikilizaga nasema kweli nilikaza. Aje Mwenyewe, ile nyimbo yuko Billnass, Stamina na Young Killer. Ile ngoma nilikaza sana. Hadi leo nikisikizaga ile beat nasema ah, hii ndo goat yani all the time, yani kinasema noma hii, unaona. Kwa nakumbuka hiyo ngoma nilitengeneza sijui ilikuwa mwaka 2017 kama sio 18 humo, na nilikuwa chuo kipindi hicho, kwa hiyo nilikuwa bado nasoma still nafanya hizo kazi. Kwa hiyo ilibidi ni kazi sana, nitumie akili nyingi ili kuweza kuwaaminisha watu waweze kuamini kazi zangu na waweze kufanya kazi na mimi. So Aje Mwenyewe it's my all time, all time, yani kuanzia beat mpaka nyimbo yenyewe, hata ikiplayiwa kwenye show lile vibe sio la kawaida.
Na kama ananihitaji aje mwenyewe, asitume washikaji.
Bado ukiachana na hiyo ya BEARBEAT, on to the next one. Mwamba kuitwa Hemed PHD, of course ni mmoja wa shikaji ambaye tunafahamu ana muonekano bora sana. Of course ni bonge moja la handsome boy na vitu vya namna hiyo, na bebe zimekuwa zikimuhusudu kinoma noma huko kwenye mitandao kutamani kujiweka kwa Mwamba, lakini kuna ile mitazamo kwamba mtu anapokuwa na muonekano mzuri labda maarufu na vitu vya namna hiyo, ni kwamba bebe zinakuwa hazipindui kabisa, yani haziwezi kumkataa na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Hemed PHD anasema kwamba iko tofauti na watu ambao wamekuwa wakidhani, na badala yake ni kwamba yeye pia ni mmoja wa washikaji ambaye amekuwa akiumizwa kinoma noma kwenye masuala ya mazima ya mapenzi, kwenye mahusiano amekuwa akilia kinoma noma na kunyanyaswa pia sometimes. Na alafu kuna zile bebes ambazo unakuwa unaamini kabisa kwamba hii haiwezi kupindua, lakini sometimes unakuwa unakutana nayo na inapindua tu kama ambavyo watu wengine wako. Na anachokiamini ni kwamba kwenye issue ya mapenzi hakunaga kabisa ujanja kwamba fulani ni mjanja kuliko fulani, badala yake ni kwamba lolote linaweza kutokea kwenye issue zima ya mapenzi, na kuteswa na mwanamke ni kitu ambacho of course kinaweza kikamtokea mtu yeyote, haijalishi kwamba wewe una status gani pia. So iko hivyo, msikilize Hemed PHD.
Watu wengi wanaamini mimi sijawahi kuteswa na mapenzi. Watu wengi wanaamini hivi bro, kuna demu anakukataa wewe. Umenielewa? Watu wengi wanaamini yani kwamba mimi vitu vyangu kwangu ni rahisi tu, inakuja swala la wanawake, lakini sio kweli. Mimi nalia bro, mimi nateswa, nanyanyaswa, sipendwi, nakataliwa, zipo. Yani hivyo vitu vya kawaida. Afu mapenzi hayana mjanja mwanangu, asikwambie mtu. Sehemu ambayo wewe unahisi huwezi kukwama unakwama. Mnyamwezi nishakwama sana, nishakonda, nishaumia, nishalizwa. Umenielewa? Yani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi ni binadamu wa kawaida tu, ijapokuwa wengi wanafikiria yani mwanamke mimi aniumizi kichwa, lakini ukweli kwamba mwanamke ananiumiza kichwa yeah.
Yo, tumekamilisha Black Box siku ya leo. Mimi naitwa B45, check na mimi kwenye Instagram naandika BFORTYFIVE, itakuwa mzuka kinoma noma. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Shout out pia kwako ambaye umetufollow kwenye social platform zetu, tunatumia Jembefmtz. Keep your head up.